Nataka uonekane. Ngoja. Tulia.
Hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo balozi wa Uingereza ambaye amewasili baada ya kutembelea klabu ya Simba makao makuu, kwa maana ya ofisini, sasa amewasili katika viwanja vya mazoezi. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdallah Mahene Try Again wako hapa wakiwa na mgeni wao, sasa moja kwa moja kwenda kuungana na kukutana na wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao hapana shaka sasa ni wakati wa kwenda kueleza chochote kwa ajili kile ambacho kinakwenda kutokea.
Yes.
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 Delighted to meet you.
Welcome.
Yeah, fantastic to meet you.
Nice to meet you.
Honored to meet you.
Thank you so much. Welcome every time.
It's a pleasure to meet you. Yeah.
All the best.
How are you, sir?
Thank you.
Wakati huu sasa nasalimiana na kocha mkuu wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, wakati huu ni Captain John Raphael Bocco, wakati huu akisalimiana na balozi huyo John Raphael Bocco, anamwambia manne mazoezi yakoje? Anamwambia yako vizuri, mazoezi yako vizuri.
And I've been following your progress with a lot of interest in my time here. So I've been here 3 years. I talk a lot to my colleagues about Simba, also Yanga, and really, really hoping you can get through on the Champions League this year.
Thank you. Thank you, sir.
Thank you so much.
Welcome.
Thank you.
Okay.
Thank you.
So waandishi, naomba mtupe muda kidogo ili wachezaji pia waweze ku
Na wakati wa kikosi kwa maana wachezaji wa kikosi cha Lunyasi mnyama mkolo mwituni, wachezaji wake Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na nafasi sasa kwenda kuteta na kukutana kwa ukaribu zaidi na balozi wa Uingereza, na hapa anazungumza mwenyeji wake ambaye ni Imani Kajula, CEO wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mbele yenu, basically we have a very good translator in this team, Saido, who was a joint top scorer last year.
Okay.
He's from Burundi, but he's an East African citizen.
Yeah.
He speaks French, speaks English, speaks Swahili fluently.
Okay.
He can translate up to 5 minutes of words.
Okay.
Yeah, so he's very quite smart. So, jamani,
And he scores goals. Yeah.
Yeah. Jamani, mbele yenu yupo Mheshimiwa Balozi wa Uingereza, amekuja kututembelea. Lakini haya ni matokeo ya hatua kubwa ambayo nyinyi mnaipiga, na sio tu Tanzania, maanake sasa hata dunia pia inawatambua. Kwa kweli ni jambo ambalo kwanza tumpigie makofi, lakini na sisi wote kwa pamoja jamani. Kwa leo aliona ni muhimu kuja kututembelea ofisini, tulianzia pale na amekuja pia kuona mazoezi yenu. Tumeongea naye mambo mengi sana, maendeleo ya soka ya vijana, lakini maendeleo ya timu yetu ya wakubwa kwenye upande wa kubadilishana ujuzi na kuongeza ubora wa timu yetu. Na hili najirudia tena kwamba inatokana na juhudi yenu kubwa mnayoifanya. Mmecheza vizuri kwenye AFL, lakini pia Jumapili anasema pia atakuwepo kwenye mechi yetu kubwa. Kwa mkiwa mnacheza, na kimsingi huyu anaipenda sana Simba. Na hili liko wazi, kwa ni jambo zuri sana. Saido, unaweza ka translate kidogo alafu then kwa Kifaransa, then tumruhusu balozi pia azungumze na sisi, then uta translate. Karibu.
Avant de tout, présenter monsieur l'ambassadeur qui est venu nous soutenir une fois. Et tout ça, c'est à cause de ce qu'on fait au terrain, de ce qu'on a montré. Maintenant, c'est pas que Simba n'est pas connu seulement ici en Tanzanie, mais il est connu dans le monde entier. Donc ici, il faut qu'on s'appuie sur ça. Et monsieur l'ambassadeur aussi, c'est un fan de Simba, et ça se voit. Et il a dit que dimanche, il sera là pour nous soutenir pour le grand match. Alors, qu'on soit fier qu'il est là et que je parle un peu parce qu'il a d'autres choses que l'ambassadeur va parler.
Asante sana. Ambassador, would you wish to say something, Your Highness?
Okay. Well, asanteni sana. Thank you. Nimefurahi sana kuja hapa leo kutembelea klabu ya Simba Sports Club. Lakini Kiswahili changu sio kizuri sana, so I will speak in English. I'm sorry. I do not have your wonderful linguistic skills. But I am very privileged to be here at such an exciting time for a growing, important African club. These days are important for the growth of Africa, and within that, the growth of African football within world football, I think, is exciting, important, and we should all be supporting it in different ways. And this club, Simba Sports Club, is one of the leading African clubs, one of the clubs that more and more people are talking about and getting to know outside of Africa. So there is a huge opportunity to win for Simba Sports Club here, but also in doing that, to advertise and promote African football to the rest of the world. So I wish you every success this season. I have to be impartial. I will be visiting Yanga, the big rivals. I will say the same to them. I think if both clubs do really, really well in the regional contests, that is good for Tanzania, but good for African football. And we should all of us get behind that. So thank you very much for allowing me to see your training session this morning and spend a few minutes with you. Asanteni sana. Thank you.
His Excellency, asante sana. Sailo?
Premièrement, il dit qu'il parle Swahili, mais il ne parle pas beaucoup de Swahili. Il va essayer de parler en anglais, ça sera facile pour lui. Et après, il a dit que maintenant, c'est très important que c'est pas seulement en Afrique, même en dehors d'Afrique, il y a beaucoup de monde qui connaît Simba déjà. Et c'est une opportunité pour le club, c'est une opportunité pour les gens qui aiment Simba. Et c'est un club qui a beaucoup de supporters. Et il remercie aussi les dirigeants de l'accorder de venir voir l'entraînement et qu'il est vraiment fier. Et il dit qu'est-ce qu'il a dit ici, il va partir, il dit au rival, on au rival parce qu'eux aussi, ils représentent le pays. Alors c'est important pour les deux pays parce qu'ils représentent beaucoup de choses. Et il dit qu'il nous souhaite de bons succès, beaucoup, beaucoup de matchs qu'on va jouer et qu'on continue. Il nous bénisse. Merci.
Asante sana. Kwa Kiswahili basically naweza nika translate tu, akasema Mheshimiwa Balozi kwanza amefurahi kufika hapa na ameeleza kwamba huu ni muda ambao mpira wa Afrika unakuwa kwa kasi kubwa sana, na yeye kwa kutambua hilo ameona kwamba ni muhimu kuja kuitembelea timu mojawapo ya klabu kubwa sana barani Afrika ambao ni sisi, lakini pia amesema pia atawatembelea wale ndugu zetu, lakini pia katika kipindi ambacho tukielekea kwenye mechi yetu ya Jumapili ambayo naye mwenyewe atakuwepo, anaona fahari kubwa kuwa sehemu ya mpira katika kipindi ambacho mpira wa Afrika unaendelea kukua sana. Asanteni sana. So Your Excellency, I think we should take a picture. You should take a picture of the player.